Hello mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, mimi naitwa John Kilombele kutoka Swahili Academy. Karibu tena wasaa huu ambapo tutakwenda kutumia dakika chache kukiangalia kifaa hiki kipya na maalum kabisa kwa ajili ya kurekodi sauti kiitwacho Zoom H5 Handy Recorder. Ukiwa kama mtu ambaye unapenda kujifunza namna ya kuandaa na kutengeneza filamu, kwa namna moja au nyingine unaweza ukahitaji kukitumia kifaa hiki katika kurekodi sauti. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutakwenda kutumia dakika hizi chache kukiangalia kifaa hiki namna kinavyoonekana ukiwa umekinunua kutoka dukani kwa mara ya kwanza. Wakati mwingine tena tutakuletea darasa maalum kabisa la namna ya kukitumia kifaa hichi kiundani zaidi unapokuwa unataka sasa kufanya kazi yoyote, hiyo ikiwa labda ni kutengeneza filamu au kutengeneza kitu chochote kwa ajili ya video. Kwa hivyo timu ya Swahili Academy inapenda kukushukuru tena mtazamaji kwa kuchagua kututazama. Tunashukuru sana na asante sana na karibuni. Hii ni tutorial yetu ya kwanza ya namna ya kufungua kifaa cha kurekodia sauti kiitwacho kwa jina la H5 Handy Recorder. Najua kwa watazamaji wetu, najua kuna baadhi ya watu ambao mnapenda kujifunza utengenezaji na uandaaji wa filamu ama video. So ukiwa kama mwandaaji au mtengenezaji wa filamu au video, utajua jinsi gani ambavyo sauti ina umuhimu. Kwa mfano kama muda huu na ninavyotengeneza tutorial hii na rekodi sauti hii kupitia kifaa hiki, ndio maana unaisikia sauti inakufikia katika ubora wa kipekee kabisa. Kwa hivyo wakati huu ni tutakwenda kuangalia namna ya kufungua kifaa kizuri sana. Mnaweza mkasikia ndugu watazamaji, jinsi ambavyo unapata sauti katika ubora wa kipekee kabisa. Basi wakati huu twende tukatazame kifaa chetu hiki kwa ajili ya kurekodia sauti na namna gani ya kukioperate na namna gani ya kukitumia ikiwa kama ni mara ya kwanza unatumia kifaa hiki. Mpenzi mtazamaji wa Swahili Academy, kama nilivyokueleza kwamba tunakwenda kutazama kifaa chetu hiki kipya, Zoom H5 Handy Recorder. Hivi ndivyo inavyoonekana kwa muonekano wake wa nje, ikiwa kwenye boksi lake zuri kabisa. Kwa mara ya kwanza unavyonunua hii kama mnavyoiona bidhaa hii, hivi ndivyo inavyoonekana. Imekuwa packed vizuri kabisa. Kwa nje unaweza kuona hiyo picha hapo na picha ya kifaa chenyewe. Pembeni hapo unaweza kuona features ambazo nitakwenda kukusomea muda si mrefu. Hapo mbele ya kamera yetu unaweza kuona zinaonekana kwa mbali. Hii ni Zoom H5 Handy Recorder. Kwa watumiaji wa kifaa hiki, nakumbuka kwamba kifaa hiki kina series nyingi kutokea H1, H2, H3, H4, lakini hii ni kifaa kipya kabisa, daraja la juu kulinganisha na hizo series zingine zilizopita. Okay, sasa tunakwenda kufungua kifaa chetu Zoom H5 Handy Recorder. Kama nilivyowaambia, unaweza kuona hapo 4 track portable recorder with interchangeable mic system. Ukigeuza kwa nyuma huku unaweza kukuta na picha hiyo hapo ya kifaa na features hizo hapo kama zinavyoonekana, 24 bit 96 audio, 140 dB SPL shock mounted XY capsule. Pia unaweza ukapata feature nyingine, individual gain control, compressor limiter, low cut filter. Pia ina Unaweza ukarekodi kwa masaa 15, 15 hours of operation. Pia unaweza ukarekod kwenye SD card kama unavyoona. Sasa tuna kifungua, hivi ndivyo inavyoonekana. Utakutana na hiyo device au hako kamkebe ambapo na hii pia ni kifaa kwa ajili ya kuchuja sauti. Unaweza kuona ni sponge hilo. Sasa tukiingia ndani kwenye kifaa chetu hiki utakuta kimekuwa packed vizuri sana. Hiyo ndio Zoom H5 handy recorder ikiwa katika muonekano wake huo mzuri kabisa, ikiwa na rangi nyeusi. Kigeuza kwa nyuma unaweza ukaona hizo hapo juu ni mic, XLR mic mbili, na kwa nyuma huku chini hizo ni channel ya kwanza na channel ya pili, ambapo unaweza ukaweka mic za external mic kwa ajili ya kurekodi sauti hizo. Ina buttons nyingi hapo. Ni baada ya kuwa tumewasha, unaweza ukaona hapo kuna hizo taa kama nyekundu mbele zinawaka. Hizo ni channel mbili kwa ajili ya mic ambazo zinakuja nazo hizo hapo juu kama nilivyokuonesha. Kwa hivyo nachoweza kusema tu ni kwamba kwa najua watu wengi wanapenda sana kujifunza video, na pengine una kipaji, unapenda kufanya filamu. Nachoweza tu kukushauri, filamu sio tu picha zinavyoonekana, namna ambavyo umeedit, umeweka mbwembwe mbalimbali na nini, ila sauti ni kitu cha msingi sana. Hapa mnaweza mnavyotazama video hii mnaweza kuenjoy na kufurahia, ni si kwa sababu ya picha the way jinsi mnavyoziona, ila ni kwa sababu ya sauti. Kwa hiyo sauti ni element ya msingi sana kwa yeyote yule anayetaka kufanya video au yeyote yule anataka kuingia katika film industry. Hakikisha kwamba unapiga picha nzuri na vile vile unapata sauti, kwa sababu picha kama picha bila sauti mtazamaji hawezi kupata msisimko anapotazama picha zako. Picha haziwezi kuwa na mood, picha zako haziwezi kuconvey huo ujumbe hasa ambao unataka watazamaji wako waweze kupata. Basi kwa hayo machache, natumaini kwamba mmeenjoy sana kutazama video yetu hii ya kwanza juu ya sauti ama audio, na namna ya kutumia, namna ya kifaa chetu hiki kinavyoonekana kikinunua kwa mara ya kwanza. Lakini baadaye tutawaletea video nyingine ambayo tutaeleza kiundani zaidi namna ya kutumia sasa kifaa hichi unavyokuwa umekwenda field sasa, umekwenda location ama kwa namna nyingine tunavyoita, umeanza sasa kufanya kazi zako, una record chochote kile, labda ni filamu au ni documentary au ni kitu chochote kile. Sasa namna gani unaweza kuset sauti yako, unaweza kwa kutumia kifaa hichi kuweza kupata sauti vizuri kabisa. Na baada ya hapo pia tutawaletea darasa maalum kabisa na namna ya kuweza kurekebisha ama kuedit sauti baada ya kuwa umerekodi. Kwa hivyo nipende kutumia muda huu kuwashukuru sana watazamaji wetu wa Swahili Academy. Wakati mwingine tena, bye bye, asanteni.